Ama kitambulisho cha NIDA. Jina hili, neno hili, umaarufu wake haupishani sana na sarafu ya nchi hii. Vinakokotana sana na kuachana kidogo tu kwenye baadhi ya mambo katika mazingira fulani. National Identification Authority, yaani NIDA, mamlaka ya vitambulisho vya taifa, imekasimiwa nguvu za kumtambulisha Mtanzania kwenye majukwaa mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kiusalama. Tunatekeleza ya TBC1 inamulika leo yaliyomo, yatendekayo, sauti za wananchi kuihusu mamlaka hii na nguvu yake katika kuihudumia jamii. Usuli wa mengi kuihusu anao Geoffrey Tengeneza, mkuu wa kitengo cha mawasiliano NIDA.
Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ni miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hii ndio wizara yetu mama, lakini majukumu yake makubwa kabisa ikiwa ni swala la usajili na utambuzi wa watu. Na kimsingi shughuli hizi za utambuzi na usajili wa watu tumezianza rasmi mwaka 2013. Sasa majukumu ya NIDA kimsingi tunaweza tukasema kwamba kuna majukumu kama mane makubwa. Moja ni kufanya usajili na utambuzi wa watu wanaoishi hapa nchini kwa maana ya raia na wakimbizi wakazi, lakini ambao wako hapa nchini wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea ambao wamekidhi hivyo vigezo. Lakini kazi nyingine ya pili ni kuzalisha na kugawa vitambulisho vya taifa kwa watu ambao wamekwisha sajiliwa na kupatiwa namba za utambulisho wa taifa. Kwa hiyo baada ya kuwasajili na kuona kabisa kwamba wamekidhi na hawana shida yoyote, wamepatiwa namba za utambulisho wa taifa kwa maana ya NIN, basi baadaye tunachapisha vitambulisho vya taifa na kugawa kwa hawa watu ambao wamesajiliwa. Lakini jukumu jingine ni kuimarisha utawala bora katika mamlaka. Sisi kama moja ya taasisi ya serikali na kama tunavyojua serikali moja ya eneo lake muhimu sana ni kuimarisha utawala bora. Kwa hiyo jukumu letu vivyo kama mamlaka ni kuimarisha utawala bora. Na kazi ya nne basi ni kuandaa na kutunza kanzidata, yaani daftari la kielektroniki lenye data za watu wote ambao wamesajiliwa, na hivyo basi kuweza kushirikisha taarifa zao pamoja na taasisi nyingine za umma na za watu binafsi pale ambapo wanahitaji. Kwa hiyo NIDA tuna hiyo kanzidata ambayo tunaitengeneza, tunaitunza na kuhakikisha kabisa kwamba ina taarifa zote zinazohitajika na tunashare hizo taarifa kwa taasisi ambazo zinahitaji hizo taarifa za umma na za binafsi.
Mfumo wa vitambulisho hivi unaotumia smart card ni zao la teknolojia tupu. Kitengo cha TEHAMA NIDA ndiyo kinara wa uendeshaji hapa.
Jambo la kwanza, idara ya TEHAMA kwa kipindi hichi imeweza kutengeneza mfumo ambao unaitwa Online Application System. Huu mfumo umesaidia wananchi wanaokuja kupata huduma za NIDA za utambuzi na usajili kuwapunguzia ile muda wa kuja ofisini kwetu na kuweza kuchukua fomu na kurudisha. Sababu mwanzo kabla huu mfumo watu walitakiwa waje ofisini zetu za usajili, waje kuchukua fomu, wakajaze, wapeleke kwa mtendaji, wakusainiwe na then warudi tena kwenye ofisi zetu. Lakini mfumo umekuja sasa, watu wanaweza kufanya usajili wenyewe popote walipo, manyumbani kwao au popote kwa muda wake. Mtu yoyote aweza akaingia kwenye website yetu, akaenda kwenye huduma zetu za online service, akajaza taarifa zake. Baada ya kujaza ataziprint and then ataenda kwa mtendaji wake wa serikali, atathibitishwa makazi yake. Baada ya hapo ataenda kwenye ofisi zetu za NIDA kwa ajili ya kufanya nini? Kuhojiwa na mwana uhamiaji pamoja na kuchukuliwa alama za kibiolojia. Pia mfumo huu wa online application registration system umeweza kusaidia katika utunzaji wa kumbukumbu, kwamba mtu sasa akija pale zile badala kipindi kile kumbukumbu ziweze kutunzwa kwenye makaratasi, lakini sasa hivi zinakuwa automatically zimeshaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mtu akija pale na ile reference number yake ikisearchiwa, basi zile taarifa zinaweza Zikaja kwa urahisi. Kwa hiyo ile kumbukumbu zile zinakuwa zinatunzwa vizuri na kwa usalama zaidi. Pia idara ya TEHAMA imeweza kutengeneza online portal ili sasa kuna wananchi wale ambao wanataka kujua taarifa zao kwamba kitambulisho chake kama namba imeshatoka. Kwa hiyo hii online portal inawasaidia wananchi badala kuja kwenye ofisi zetu kuulizia kama namba zimetoka. Kwa hiyo inawasaidia huko kwa walipo waingie kwenye mfumo wetu wa online portal na kuweza kupata namba zao za kitambulisho au namba ya utambulisho NIN. Lakini pia kwa mwaka huu wa fedha, idara ya TEHAMA pia inategemea kufanikisha huduma nyingine ambayo itawasaidia wananchi pia kujua namba zao za utambulisho pamoja na kujua hatua ya maombi yao ya kitambulisho yamefikia wapi, ambayo kwa kutumia SMS. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kupitia idara ya TEHAMA imeweza pia kufanikisha kufanya integration na taasisi mbalimbali ili kuweza kutoa ile huduma ya tunaita KYC, electronic KYC, huduma ya utambuzi kwa wateja ambao wanaenda kwenye hizo taasisi. Mpaka sasa hivi mamlaka imeweza kufanikisha kuwaunganisha wadau wa serikali na wadau binafsi, taasisi za serikali na taasisi binafsi karibuni 72 kwa kutumia huo huduma. Hasa ukiangalia mifano halisi jinsi zoezi hili la usajili wa laini za simu kwa kusaidiana na TCRA imefanikishwa kutumia hii kazi imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kutumia utambuzi wa vitambulisho vya taifa pamoja na hii huduma tunaita ya CIG. Pia masuala ya mabenki, mabenki wanawatambua wateja wao electronic KYC kwa kutumia namba au vitambulisho vya NIDA.
Tunatekeleza imefika halmashauri ya jiji Ilala, Dar es Salaam. Eshe Muhidin anasema yote na mamlaka na wakazi.
Ni TBC1 na hiki ni kipindi cha Tunatekeleza. Baada ya kutoka makao makuu ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, tumesogea katika kanda ya Ilala ya ofisi hiyo ya NIDA, na hapa tutakupitisha hatua moja baada ya nyingine, mteja au mwananchi anapofika hapa anapitia hatua zipi, lakini pia tutazungumza na wananchi kusikia kutoka kwao huduma ambazo zinatolewa hapa. Jina langu Eshe Muhidin, bado niko na wenzangu Henry Milinyi pamoja na Hamisi Mwege tukikuletea haya moja kwa moja. Kutupitisha katika hatua hizi moja baada ya nyingine, ninaye meneja wa kanda Bwana John Etimba ambaye atatupitisha hatua kwa hatua. Habari za muda?
Salama, habari gani?
Salama. Hebu tuambie, nimekuta wananchi wengi hapa wanasubiri huduma zenu, lakini kabla hatujafikia hilo, hebu tuambie mwananchi anapopita hapa au anapofika hapa katika ofisi hii ya kanda anapitia hatua zipi?
Kimsingi mwananchi anapofika hapa anatakiwa awe ameshakamilisha taratibu zote za usajili, ambapo anaanzia kwenye ofisi za serikali za mtaa kule anapokaa, alafu kule watamthibitisha kwamba yeye anakaa kwenye eneo hilo, na baada ya hapo akishakamilisha hilo taratibu anakuja ofisi za NIDA za wilaya. Kwa hiyo anapofika hapa, hatua ya kwanza lazima aone watu wa uhamiaji. Tunafanya kazi pamoja na uhamiaji na taasisi nyingine, lakini uhamiaji kwa kuthibitisha swala la uraia wa mwananchi. Kwa hiyo uraia ule uhamiaji akishamaliza naye kwamba akishaona kwamba huyu anakidhi vigezo au labda kuna tatizo, atajua jinsi ya kufanya, lakini akiwa anakidhi vigezo, taratibu zinazoendelea ni kwamba anakuja kuchukuliwa alama za kibiolojia, biometric. Baada ya hapo, baada ya kumaliza hatua ya biometric, ana document process zake za mwananchi zinakuwa zimemalizika.
Hizo hatua za biometric ndio hatua gani?
Hatua ya biometric kwa lugha rahisi ni kuchukua alama za vidole pamoja na kupiga picha.
kwa lugha rahisi,
Alama za vidole pamoja na kupiga picha. Baada ya hapo mwananchi anakuwa amekamilisha taratibu za usajili katika wilaya. Kwa hiyo taratibu zinazoendelea ni taratibu za ndani ya ofisi ambazo kuna kazi ya scanning na approval.
Tumekuwa Tukisikia malalamiko kutoka kwa wananchi katika vyombo vya habari wakilalamikia huduma kucheleweshwa, kukaa muda mrefu, kutokuwa na taarifa kwa wakati. Hebu tuambie, kwa sababu kweli tumekuta umati wa watu hapa, nini kinaendelea?
Umati huu wa watu ambao mnauona kwa sasa, kumekuwa na changamoto ya internet ambayo inatolewa, huduma hii inatolewa na watu wa TTCL. Tumeongea nao asubuhi na wamesema kwamba wanajaribu kutatua hiyo changamoto iliyopo, lakini kwa ujumla, kwa wastani waga hakuna tatizo mara nyingi kitu kama hiki kutokea.
Naam, ni afisa usajili wilaya ya Ilala John Etimba nikizungumza naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza, akitupa mawili matatu ya nini kinafanyika hapa katika ofisi hii ya wilaya. Na kama nilivyosema, tumekuta wananchi wengi hapa na tukaambiwa kuna tatizo la mtandao, lakini nataka niwasikie wananchi wenyewe wanasemaje, huduma za NIDA hapa zikoje, kitu gani kinawatatiza, kitu gani kinawafurahisha. Ujambo?
Jambo.
Mimi naitwa Eshe, wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Gideon Simon Shirima.
Ni mwananchi wa wapi?
Wa Kinyerezi.
Kinyerezi. Hebu niambie, umekuja kufanyaje hapa?
Nimekuja kufuata namba ya NIDA.
Unazungumziaje huduma za NIDA?
Huduma za NIDA sio mbaya, tunaenda kufuata na utaratibu. Ukija unafuata utaratibu, unaelekezwa, then unafuata utaratibu kama ulivyo.
Kwa hiyo umeridhika?
Yeah, hamna shida.
Haya, huyo ni mwananchi wa kwanza, anasema yeye amekuja kufata kitambulisho cha, amekuja kufata namba ya NIDA, anasubiri utaratibu, lakini utaratibu akishaelekezwa basi ataendelea. Ameridhishwa. Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Yohana Joseph.
Asante. Unazungumza moja kwa moja na kipindi cha Tunatekeleza cha TBC1. Hebu tuambie umefuata nini hapa?
Hapa nimefuatilia namba ya NIDA.
Na wewe umeambiwaje?
Nimeambiwa kwa mtandao unasumbua, nisubiri muda kidogo anarekebisha.
Mtandao
unasumbua, nisubiri muda kidogo anarekebisha ili wapate kutupatia.
Sawa.
Naam, tangu kuanza kuchakatwa kwa uwepo wa mamlaka yenyewe mwaka 2007 hadi vitambulisho kushikika mikononi mwa wananchi au kuwa na namba ya utambulisho wa taifa, mambo yamebadilika si haba. Ile adha ya kubeba utitiri wa vitambulisho imejizika kwenye kaburi la sahau.
Namuona bwana mkubwa hapa sasa. Ndugu yangu, wewe umevaa suti alafu hii sinatakiwa ikae hivi. Mambo ya suti haya. Unaitwa nani?
Idrisa.
Idrisa? Hebu niambie, mpaka unafika hapa imechukua muda gani?
Siku mbili tu.
Yaani toka umejisajili mpaka umefika hapa siku mbili? We mwenzetu umefanyaje?
Nilikuja jana hapa, haikaa kuna foleni kubwa. Tukaambiwa twende nyumbani afu turudi. Ndio leo nimekuja, ndio niko nahudumiwa.
Haya, huyo anasema yeye imemchukua siku mbili tu. Siku mbili tu mpaka anakamilisha, ya mpaka anafika hapa. Vipi hali?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Viki Musa Chinoto.
Na wewe una mwanya kama mimi. Hebu niambie, mpaka kufika hapa imechukua muda gani? Kwenye hatua hii?
Kwenye hatua hii nimefuatilia jana na leo tu, nimeshafanikisha kila kitu. Tatizo kuwahi tu.
Toka umejisajili?
Ni jana tu na leo.
Umejisajili jana?
Jana na leo. Ndio nimeingia huku ndani.
Unasemaje kuhusu huduma za NIDA?
Naona huduma za NIDA zinaenda vizuri tu.
Taarifa unapata kwa wakati?
Tunapata kwa wakati.
Unaogopa eh?
Asiogopi, hamna.
Haya,
lakini hatukufuatia, tulikuwa na matatizo ndio hivyo hatukufuatilia, lakini ndio hapa tumeamua tufuatilie, tumeona shida nyingi zinatukuta, lazima tuwe navyo vitambulisho.
Nini ujumbe wako kwa wanawake wenzako lakini kwa wananchi kwa ujumla?
Nawaambia wanawake wenzangu na wananchi wote wafuatilie, wapate vitu vyao, wapate nani vyao vya uraia halali.
Asante sana, ujumbe mzuri sana. Haya, namaliza na niseme ana do. Ngoja nikae katikati hapa. Nakaa katikati. Mbona umenuna jamani? Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Noriat Haridi Hassan.
Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Umetokea wapi?
Nimetokea Gongo la Mboto.
Hebu niambie, toka umejisajili mpaka sasa hivi imechukua muda gani?
Haijachukua hata muda mrefu. Mimi nimepata kitambulisho, nimefuatilia ilikuwa yani niseme kama siku 3 hivi.
Toka umejisajili mpaka hapa sasa.
Mpaka hapa
Wamekwambia labda mpaka ukitoka hapa namba inatoka lini?
Hata hawachukui muda mrefu. Na bado sijamaliza kupiga picha nini na nini, kwa hiyo siwezi kujua, lakini utaratibu wao uko very simple.
Very simple. Kwa hiyo unawapa big up.
Nawapa big up.
Asante sana. Basi nimezungumza na hawa wananchi ambao wapo katika ofisi ya kanda ya Ilala ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, hii ni TBC1 na hiki ni kipindi cha Tunatekeleza. Jina langu ni Eshe Muhidin. Endelea kuyapata mengi.
Wilaya ya Temeke imejilaza kusini mwa mkoa wa Dar es Salaam. Ni maskani ya pilika pilika nyingi za mawio hata machweo. NIDA inafanya kazi hapa.
Baada ya kutoka katika ofisi za NIDA wilaya ya Ilala pale Gongo la Mboto, mguu mosi mguu pili, timu ya Tunatekeleza imetia timu katika ofisi za NIDA hapa wilayani Temeke. Na barabara hii inayoonekana pembeni yangu ni barabara ya Chang'ombe. Miaka 5, 6, 7 hivi iliyopita barabara hii haikuwa hivi na mandhari ya Temeke hayakuwa hivi, lakini hilo silo lililotuleta hapa hii leo. Ni NIDA na utekelezaji wa majukumu yake. Hebu tuende ndani tukaone kinachoendelea.
Hapa tulipo tuko kwenye ofisi ya NIDA ya usajili wilaya ya Temeke. Kwa hiyo tunahudumia wananchi ambao wanaishi wilaya ya Temeke, tunahudumia kata 23 za Temeke. Shughuli inayofanyika hasa hapa ni ya usajili na utambuzi, kuanzia kwenye usajili wa awamu ya kwanza, mtu ambaye anahitaji kujisajili, pia kupata namba ya NIDA kwa wale ambao washasajiliwa, na pia kupata vitambulisho vya NIDA kwa wale ambao washasajiliwa na kupata namba, na hatua ya tatu ni kupata kitambulisho cha NIDA. Mtu anapofika kujisajili katika ofisi zetu, anatakiwa amejaza fomu ya NIDA ambayo inapatikana hapa ofisini kwetu au kwenye ofisi za serikali za mitaa. Anaijaza, akishajaza anapewa na barua ya utambulisho kutoka ofisi ya serikali ya mtaa au mwenyekiti wa mtaa anapoishi. Viambatanisho muhimu wakati wa kuja kusajiliwa ni cheti chake cha kuzaliwa cha muhusika, taarifa ya mzazi mmojawapo, baba au mama, kama ana kadi ya NIDA au cheti cha kuzaliwa au kiapo cha kuzaliwa cha mzazi. Pia kuna viambatanisho vya ziada kwa mtu ambaye ana vya nyongeza, kama amesoma anatuwekea vyeti vyake vya shule photocopy, kama na kadi ya mpiga kura, bima ya afya na leseni, navyo tunavipokea photocopy. Kwa siku kuna wananchi wanaokuja kwa ajili ya huduma ya usajili kwa mara ya kwanza, wanaweza kufika kwa takriban kwa siku wanaweza kupokea wananchi 150 mpaka 200 kwa siku, na pia kuna wananchi ambao wanakuja kwa ajili ya kufuata namba zao za NIDA, walishasajiliwa hapo awali, au wanaweza wakafika 100 kwa siku. Kwenye upande wa usajili, changamoto iliyopo ni wananchi kukidhi vile vigezo vya usajili. Kama nilivyosema awali, wananchi anapofika lazima wamejaza fomu ya NIDA iliyokamilika yenye muhuri wa mtendaji au mwenyekiti wa serikali ya mtaa anayotoka. Pia anatakiwa na cheti cha kuzaliwa ambacho kina taarifa zake sahihi. Sasa changamoto inakuja, wengi kwenye vielelezo au viambata huwa vina changamoto. Wengine hawana kabisa au wengine wanavyo ambao vina taarifa tofauti kidogo. Kwa hiyo kwenye upande wa usajili anaweza akakwama kwenye viambata vyake. Kwa NIDA kanda ya Temeke tunajivunia usajili umeongezeka kama mnavyoona, wateja wengi wanakuja kufuata hii huduma ya usajili, walishapata mwamko, wanajua umuhimu wa NIDA, kwa hiyo wanafika wanasajiliwa, na baada ya hapo wanapata namba za NIDA ambazo zinawawezesha kufanya shughuli zao mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kwa wilaya ya Temeke, wananchi wanajua umuhimu wa NIDA.
Nimekuja hapa kukamilisha zoezi la usajili ili kupata kitambulisho cha taifa. Changamoto ambazo ziko hapa yani za kawaida, yani unatakiwa mtu ufike kwa wakati, process inaendelea vizuri. Unaona kama jinsi watu hivyo walivyojipanga, ina maana mmoja mmoja wanaanza kuanzia namba 1 mpaka namba 10, 20 hivyo hivyo mpaka mwisho. Matumaini wanasema kitambulisho, I mean namba unaweza kuipata baada ya 2 weeks.
Kupitia mfumo wa taifa wa utambuzi wa watu, magumu mengi yamerahisishwa. Kwa huduma za NIDA, wadau wengi wameunganishwa kwenye mnyororo wa thamani wa faida, zikiwemo benki na watoa huduma wengine wa kifedha.
Benki ya CRDB ina ushuhuda wa mambo yenyewe.
Benki yetu ya CRDB imeingia makubaliano na NIDA katika kubadilishana taarifa za mtumiaji wa akaunti. Kwa hiyo sisi kama benki ya CRDB tumeondokana na zile kuulizia makaratasi mengi ambayo mteja anayaleta ili aweze kufungua akaunti au kuomba mkopo au kupata huduma zingine katika benki yetu. Sisi sasa hivi mteja anatakiwa tu kuwa na kitu kimoja, na kitu anachotakiwa kuwa nacho ni either kuwa na namba za NIDA au kuwa na kitambulisho cha NIDA. Akija na hivyo vitu, sisi tunapata taarifa zake zote kutoka NIDA. Kwa hiyo huu ndio mwingiliano ambao una faida kubwa, sio tu kwa benki, lakini pia kwa mlaji ambaye ni mteja wetu katika benki yetu ya CRDB. Kwa hiyo tunapoweka namba tu ya NIDA kwenye mifumo yetu ya benki, ile namba inaenda kwenye mifumo ya NIDA na tunapata taarifa za yule mteja kulingana na mteja alivyoturuhusu kupata taarifa. Kwa hiyo taarifa zake zote zile ambazo ziko NIDA kulingana na tulivyokubaliana na NIDA zinakuja kwenye benki na anaweza kufunguliwa akaunti, kuchukua mkopo au kupata huduma zingine ambazo tunazipata benki ya CRDB.
NIDA unasema taarifa za mwananchi ni siri.
Yeah.
Hii inakaaje?
Ni kweli kabisa. Kuna kitu kinaitwa fingerprint, yani hivi vidole vya mteja, Ya alama za vidole ambazo yeye anazitoa NIDA.
alama za vidole.
Kwa hiyo mteja akija kwetu kutaka huduma lazima atatumia fingerprint ama kidole chake kutoa ukubali kwamba anahitaji hizo taarifa za NIDA zije kwetu, kwa sababu taarifa hizi kiukweli ni za mteja. Kwa bila ridhaa yake sisi hatuwezi kuona taarifa zozote. Kwa hiyo kwa kutumia dole gumba anapoweka ndipo anapo approve kwamba sasa sisi tunaweza tukapata taarifa kutoka NIDA.
Hii imetoa ahueni gani katika utendaji wenu wa kazi, lakini kwa wateja pia?
Imetoa ahueni kubwa sana. Kwanza, wateja walikuwa wanapata shida kusafiri kwenda umbali mwingi kwenda kumfuata sijui serikali za mitaa na nini ili kupata ile barua ya kuja kufungua akaunti. Hilo limeondoka. Lakini vile vile karatasi nyingi ambazo alitapaswa kuzijaza ili kujaza taarifa zake tuzipate na tuziingize kwenye mifumo yetu. Lakini vile vile na sisi kama benki ya CRDB sasa hivi hatuendi kwenye makaratasi mengi. Tunataka tu ile namba. Kumbuka mifumo inazungumza. Kwa ile namba tukiipata, mteja akaiweka dole gumba lake ku approve, tunazipata zile information zote na tunaweza tukaendelea kufungua account. Kwa hiyo kwangu mimi ama kwa benki yetu ya CRDB sasa hivi hatujaona changamoto. Sana sana ni faida nyingi ambazo tumeziona. Lakini kitu ambacho tunaomba sasa NIDA ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanapata hiki kitambulisho. Na kama inawezekana hata mtoto aliyezaliwa leo, kwa sababu tuna akaunti za watoto, tuna akaunti za vijana, tuna akaunti za wazee. Kwa hiyo hilo ndio ombi letu, lakini sisi tunaridhika sana na huduma ambayo tunaipata.
Waswahili husema chako kikioza hakikunukii. NIDA imekuwa ikisontwa vidole panapotajwa upatikanaji vitambulisho kwa wakati. Ina jambo lolote kulichora kama mafanikio?
Tunashukuru serikali na hususan Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia fedha. Kwa mwaka huu wa fedha tumetengewa fedha bilioni 42.5 ambazo hizo fedha zinaenda kwenda kutatua changamoto za muda mrefu za upatikanaji wa vitambulisho, na fedha hizo zote zitapatikana kabla ya mwezi wa fedha huu wa mwaka wa fedha kuisha, kwa maana mwezi Juni 2023. Kwa hizo fedha zikipatikana itawezesha NIDA sasa kununua vitambulisho na kuzalisha vitambulisho na kuweza kuwapatia wananchi vitambulisho. Kwa hiyo swala hilo litaenda kutoa changamoto ile ya muda mrefu ya wananchi ambao hawajapata vitambulisho kwa muda. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wananchi kwamba tunapoanza uzalishaji mkubwa na tunapoanza kugawa vitambulisho, basi wajitokeze katika maeneo yao kwa ajili ya kuchukua vitambulisho ili vitambulisho vinavyozalishwa viweze kuchukuliwa na waweze kuvitumia kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii. Tumefanikiwa pia kusajili diaspora. Kulikuwa na maombi ya wenzetu wanaokaa nje ya nchi kwamba huduma ya vitambulisho haijafika kwao, kwamba wanapotaka kurenew passport au wanapotaka kupata kitambulisho lazima wasafiri waweze kuja nchini kwa ajili ya kuweza kusajiliwa na kupata kitambulisho.
Kwa kuzingatia maombi yao na pia na sisi kama mamlaka kupeleka huduma, tumeanza pilot kwa nchi kadhaa, ambao katika mpango wa pilot tumeanza na Marekani, ambapo mwezi Januari tulifanya usajili Marekani, na pia tuna mpango huu mwezi unaokuja, mwezi Juni, kufanya usajili nchi ya Uingereza, ambapo huu ni mwendelezo wa pilot. Baada ya hapo sasa tutatoa ratiba kamili ya usajili wa diaspora kwa maeneo yote ambapo kuna Watanzania wapo wengi lakini wanahitaji huduma za usajili. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo pia tumeyapata ndani ya muda huu kwamba tumefanikiwa kusogeza huduma za kwa wenzetu wa diaspora.
Kama umesajili line ya simu, umefungua account benki, umesajili biashara au kampuni, umekata leseni ya udereva, umeomba ajira, umepata ruzuku za pembejeo za kilimo kirahisi, umejisajili chama cha ushirika na mengineyo mengi, basi hilo sio bweta rasili la moyo wako, bali ni jambo jema lililoko kwenye hadhara salama kupitia NIDA. Kazi na iendelee sasa, maana kijiko cha jikoni hakiogopi moto, wahenga walisema. NIDA nao wanasema jisajili, wakutambue, wakutambulishe. Tunatekeleza.